Rasmi Clam Vevo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kuwa Snake Boy inaisha sio muda mrefu ama hivi karibuni. So inawezekana episode ya 18 ikawa mwisho wa series hii ya Snake Boy. Na ametangaza rasmi kuwa Big Boss Season 2 inakuja baada ya Snake Boy kuisha. And kama sikosei, wiki mbili hivi zilizopita nilikujuza kuhusu jambo ambalo nalizungumzia hapa. So tusubiri kwa hamu kubwa ujio wa Big Boss Season 2, and nitakupa location wapi aliposti na aliandika nini kwa kina. So far nipo hapa na update tatu, na kwa kuwa series ya Snake Boy inakaribia kuisha, yafuatayo ni matukio ambayo yatakuwa yanamaliza series yetu ya Snake Boy. Hivyo kaa mkao wa kula nikupe unachostahili kukipata, kisha utaniambia yaliyomo yatakuwepo au vipi. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa twende kazi. Jambo la kwanza, hivi karibuni tumepata kumjua baba yake na mama yake na Snake Boy, yani babu yake na Snake Boy ambaye ndio chief wa kijiji jirani na Nzoia. Hivyo mategemeo yetu series hii lazima iishe tukiwa tumejua mama yake halisi na Snake Boy alikuwa nani. Aidha kwa kukumbushwa na babu yake Snake Boy kuwa mama yako alikuwa fulani na ilikuwaje huko msituni mpaka akafa, na ipi sababu ya kifo cha mama yake na Snake Boy, maana waliomuua ni Ntiba na Shahidi. Je, ni uchu wa madaraka uliosababisha hayo au kwa kuwa Shahidi alikataliwa kumuoa mama yake na Snake Boy kabla ya kuolewa na chifu wa kijiji cha Nzoia kwa madai ya chifu kuwa wanataka koo ziungane? Yaani mara ya mwisho tuliona chifu wa kijiji cha jirani akiwa anakumbuka kuwa Shahidi aliomba amoe binti yake, lakini chifu huyo alisema hapana, binti yangu lazima aolewe na chifu wa kijiji cha Nzoia ili kutanua koo. Je, hasira za Shahidi kumkosa binti wa chifu wa kijiji cha jirani ndiyo iliyosababisha amwambie Ntiba kisha kuungana kuweza kumuua mama yake na Snake Boy? Hilo swali la kwanza, lakini ndio mwisho wetu tutakavyokuwa. Jambo la pili, tulishuhudia wanakijiji wa Nzoia wakitamani wapate maendeleo katika kijiji chao, na kuna baadhi ya viongozi wa serikali waliuawa baada ya kuingilia kati swala hilo la maendeleo, hapo kwenye kijiji cha Nzoia. So mwisho wa series hii lazima tujue chief atakuwa nani, na hawa wakina Ntiba na Shahidi wao hatima yao itakuwaje? Maana ndio waliokitesa kijiji cha Nzoia kwa kung'ang'ania madaraka, huku hawataki mtu awaye yeyote afunguke kudai maendeleo. Jambo la tatu, hatuna hakika kama mtukufu Malkia kabeba nini tumboni, maana ujauzito wake ni wa ajabu kiasi ambacho ndani ya tumbo hata baba yake ambaye ni Ntiba au Mwakatobe haelewi ni kipi ambacho wakulu waliweza kumwekea tumboni mwa mtukufu Malkia. So kama atazaa ngedere au fisi lazima tujue mpaka kieleweke, na then tutafahamu mwisho utakuwaje. Jambo la nne, chief wa kijiji cha Nzoia alitaka kunyongwa na mkewe mtukufu Malkia. Sasa hali yake mpaka sasa si njema, na punde ikiimarika lazima itakuwa mwisho wa series hii, kwa sababu endapo akanyanyuka na akatoa baadhi ya siri kwamba labda mke wangu aliweza kutaka kuniua kipindi fulani, so akapewa adhabu ya kunyongwa, akanyongwa na vitu vingine vikafuatia, basi itakuwa ni mwisho wa series hii. Jambo la tano, hatujui yapi ambayo Kim anayawaza kuhusu Snake Boy. Je, atakuwa mke wa Clam au kupitia kitendo cha Snake Boy kumtafuna bibi yake ataahirisha safari ya upendo? Na kama ni hivyo, ni yupi ataolewa na mwana wa chief? Basi kama Clam akioa na akawa chief, series inakuwa imeisha. Jambo la sita, ni upi mwisho wa Mwakatobe na Shahidi? Maana hawa ndio wanaoharibu mipango na mienendo ya mabadiliko ambayo Kakoso na marehemu Bindilo walikuwa wanaipigania juu ya kupona kwa kijiji chao kama wakinyongwa. Nitafurahi sana, maana uhuru wa maendeleo ya himaya ya Nzoia utaonekana.
Kwa hiyo mpaka hapo sasa sidhani kama kuna kitu nimeacha, na kama nimeacha hebu nijuze kupitia eneo la comments, niambie kipi kimesalia na yapi unadhani hayatapata majibu, maana miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatokea mwishoni mwa series kuna matukio mengine huwa yanakuwa hayana majibu, yanaishia tu kichwani ama kwenye fikra zetu. Kwa hiyo tunaomba Clam Vevo pamoja na crew yake yote iweze kuhakikisha kwamba inaifuatilia series hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kujua ni yapi mahitaji ya mashabiki, ambapo wakiacha kimoja itakuwa sio vizuri kama jinsi ambavyo watufanyia kwenye Big Boss na vitu vingine kwenye Best Friend ilisha kama ndoto. So isijekuwa na hii Snake Boy series ni kama ndoto hivi, maana huwezi ukaelewa, inaweza ni mazungumzo ambayo yanakuja. And nilikujuza mwanzoni kuwa nitakwambia wapi Clam Vevo aliweza kuposti kuhusu mwisho wa Snake Boy na mwanzoni mwa Big Boss Season 2 ambayo inakuja mwakani. So picha ni kama hiyo hapo inavyojieleza. Ni mnamo jana aliweza kuposti kupitia Insta posti, akawa ameposti akaambia, akasema anataka at least basi comments ziwe 1000 ili aweze kufanya mambo mengine yakae sawa. So mwanzo wa Big Boss Season 2 unakaribia. Cha kufanya ni kujiandaa, mimi na wewe tukae mkao wa kula kupokea Big Boss Season 2. So picha hii hapa ambavyo unaiona hapo ndicho ambacho nimekisema awali. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Nitakuja hapa nikupatie update zaidi, lakini tegemea kati ya kesho, I mean na kesho kutwa, kisha niambie ni kipi ambacho kitakuwa kimesahaulika katika mwisho wa series hii ya Snake Boy. Unajua muda ni mali. Kwa leo tuishie hapo, tungojee episode ya 17 ambapo kinagaubaga kitatokea. Chao.